Unaweza ukajua baba mimi haswali, mama mimi haswali, kule kijijini baba na mama wanatajwa tajwa si vizuri, basi wewe ndio utamchukua mtoto wako akalelewe na bibi yake. Sasa huyu bibi haswali, huyu mtoto unampeleka akalelewe pale, ataswali huyu? Kuna maneno haya ya kipumbavu kidogo, wanasema mchawi umpe mtoto alee. Mchawi kumpa mtoto alee sio maana yake kwamba yule mtoto awe hai, bali huyo mtoto naye unakwenda kumfanya mchawi tena. Badala ya uchawi ulikuwa nyumba ya tatu, sasa akirudi kule uchawi uko ndani mwako. Faida yake nini? Sawa. Hata akija dada yako anasema mimi nataka mtoto huyu nikalee, dada si tatizo, muangalie dada mwenyewe anayetaka mtoto wako. Ushafahamu eh? Kulea mtoto si kumpa kula tu. Kulea mtoto si kumnunulia nguo za sikukuu. Kulea mtoto kumlea katika taratibu ambazo Mwenyezi Mungu anaziridhia. Hadithi inatusomesha kwamba kullu mauludin yuladu, anazaliwa katika fitratul Islam. Tatizo linakuja wapi? Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, walezi wake ndio wanaomuharibu mtoto kwa sehemu kubwa. Jamii inapotoka kwa sababu ya mapungufu yaliyoko kwa walezi, iwe baba iwe bibi. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo tujitahidi katika hilo, na kama kaokotwa mtoto hatoachiwa mlezi yule aliyemuokota, ikiwa mlezi mwenye muokotaji mwenyewe hayuko vizuri. Tumefahamiana?